Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Ile ticha ile baba.
Ticha Konde.
Dum dum dum. Hapo mzee hatari hapo mzee, hapo ni noma.
Jamaa yupo kwa Bakhresa hapo. Unaona?
Ndio nimemuona hapa. Na hili begi ndio limebeba mzigo hili. Sawa sawa.
Pesa ambazo Harmonize kapewa na Bakhresa hizo.
Ah, unajua nini? Ukimwona mtu mpaka anapewa mzigo kama huu wa kutosha na mzigo umekubalika, mshua mwenyewe amemkubali mwamba, anatoa kazi ambazo zimekubalika. Uwezo ukapata promo kama mziki wako mdogo. Utapata promo kutokana na mziki wako mkubwa na mziki wako unakubalika na watu. Sasa huyu mpaka anapewa mzigo, kwa nini hajanigia mimi Bakhresa hela? Kwa nini asingeniita bwana Fadhili Manula njoo chukua hata milioni 2 huko. Sasa mimi naimba nini? Nitafanya kazi gani? Kwa hiyo anafanya kazi ambayo inakubalika. Anafanya kazi ambayo mpaka mshua mwenyewe kasema yes, mwamba huyu yupo sawa, yupo mtamu. Wacha aje kuchukua mzigo kidogo, akaongezea ongezea na watu wengine vijana wake, awage support kazi ziende.
Na inaonekana kabisa mabegi yana pesa.
Ama begi mawili mzee, mzigo wa kutosha huo. Kwa sababu si unamuona Harmonize mwenyewe kama kapinda upande mmoja. Yaani anatembea na mzigo, yani mzigo wa kutosha huo. Huo mzigo wa kutosha.
Bakhresa na appreciate kijana.
Na kwamba anazidi kumpandisha juu kwa sababu hapo sasa hivi leo Bakhresa kafanya hivi, tayari jina lake lishapanda tena ngazi mbili juu. Kwa hiyo bado ipo vizuri sana.
Ukiangalia wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki. Wasanii wengine wanapokuwa wanaona Harmonize anafika mpaka kwa Bakhresa na anapendwa na Bakhresa, wanapata picha gani?
Ah, kwamba mtu unajua ushamwona kama kashafika kwa mdau kama yule. Yaani ajue kabisa kwamba yawezekana kati ya yeye na yeye huyu mwenzake yupo juu. Na ukweli kwamba yupo juu. Sijui unanielewa, na ndio maana hata ukikuta wachezaji mpira, mtu atanunuliwa dola paundi milioni 600, dola paundi milioni 20. Yule alionunua kwa hela nyingi ndio yupo juu. Kwa hiyo sasa hata huyu aliyeko chini sasa na yeye akaze. Ajaribu kupanda juu kwamba afikie kama alivyofikia mwenzake. Kwa nini kapewa hela namna hiyo? Na hapo hajaenda kupiga show. Sasa akaenda kupiga kazi au kimtangazia na biashara yule, si ndio inabidi ipande hata mara 10 mara 15. Kwa hiyo ipo juu, Harmonize ipo juu, ipo vizuri. Na ndio maana kwamba anakubalika.
Unasema dogo anavimba sana.
Dogo anavimba, lazima uvimbe. Hata ningekuwa mimi ningevimba. Bodyguard wake tu anavimba, sasa yeye mwenyewe itakuwaje?
Mudi mnyama, Mudi mnyama.
Sasa Mudi mnyama.
Anavimba bomba.
Vimba. Yupo mwanangu Njengo Tamu pale anavimba kweli, hata akitembea mtaani anasema yes, anavimba. Unajua kabisa yupo kwa mtu mmoja maarufu duniani, anajulikana. Naona hata mimi ningekuwa mimi pale lazima nivimbe mzee. Lazima nivimbe.
Inasemekana kwamba Harmonize aliboost, yani Harmonize alipewa mikoba ya kung'arisha nyota yake bwana. Wazee Harmonize aliona wazee, nyota inang'aa.
Kuona wazee, hata mimi kama mzigo upo lazima nikaone wazee, kwa sababu unajua wazee wakikutambikia kijana wetu kafanye kazi vizuri, kijana wetu nenda salama, unang'aa kwa sababu si umeenda kuwaomba wazee wakutambikie. Kama wazee umeomba kutambikie, dua zao si zinafanya kazi, na ulienda kwa heri, ujienda kwa baya. Kama yule angesema bwana wazee nitambikieni nikachukua bunduki nikaue watu, wasingekubali kumtambikia. Kwa hiyo kwamba bwana nitambikieni nikawafurahisha Watanzania, Watanzania wafurahi. Na ndio maana unavyomtambikia kweli sasa hivi Watanzania tunafurahi kwa kuona picha zake, kwa kuona mwenyewe anafanya kazi vizuri, akiwa jukwani, sio mtu ambaye anajisikia, anavaa kawaida tu, anaruka na watu mziki vizuri. Na ndio maana kwamba tunamkubali watu na anaeleweka na anazidi kufahamika, anazidi kukubalika. Na ndio maana kwamba wadau wanapanda dau tena kumuona mtu kama yule au kijana wao anavyofanya kazi vizuri, wanampa pesa kama hivyo. Kwa hiyo wapo wengine na imani watakuja tena watafanya zoezi kama hilo.
Kwenye lebo yake ya Konde Gang unaipa nafasi ya ngapi lebo ya Konde Gang kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Aichukue namba moja tu. Oh, uwezo ukaipa namba tofauti na namba moja.
Ile lebo ya Konde Gang?
Ichukue namba moja tu.
Lebo ya Konde Gang? Namba moja.
Ichukue namba moja.
Ah bwana wewe.
Ichukue namba moja.
Lebo ya Konde Gang?
Ndio, ichukue namba moja. Mimi si nilienda kwenye show zake, nimeona nilienda Palm Village pale kwenye show za Harmonize. Na nilipata mwaliko kutoka kwake mwenyewe kwa kumtumia Njengo Tamu, nilienda pale niliangalia show zake tamu, watu tulijaa wengi. Ilikuwa sikukuu, ilikuwa mkesha wa mwaka mpya hii. Palm Village pa. Kwa hiyo kama inakuwa inawezekana ile ichukuliwe tu ile Konde Gang iweke namba moja, afu hizo zingine zipate zije chini.
Bwana.
Sasa kumbe utamu mzee, utamu. Utamu. Utamu.
Mzee wa mwaka wangu.
Mzee utamu, anafanya kazi poa. Juzi kati alipita hapa nini kaonaona vijana hapa nini na magani ile akasepa, lakini kwamba anatembea mitaani Tunamuona anaonekana, ndio kama hivyo.
Inasemekana kwamba mwanamuziki unapokuwa unalindwa unavimba sana. Walinzi wa nini?
Kuvimba imo na yule kulindwa ni muhimu kwa sababu unajua nini? Kuna mwingine anaweza akaenda kwa ubaya. Sijui unanielewa. Hasa mtu anaenda kwa ubaya lazima awe na bodyguard mtu kama yule. Kwa hiyo kuwa na bodyguard ni lazima na muhimu sana kwa Harmonize au msanii yoyote yule au mtu yoyote ambaye kashatoka kwenye game fulani na yupo kwenye game fulani. Kwa hiyo kama angesema atembee peke yake, anavaa vitu vya thamani, anavaa silver za bei za gharama kubwa. Sasa mwingine anaweza akajifanya kumkumbatia, kumbe anataka kupoza mzigo uliokuwa shingoni. Wewe si unaona mzigo unaokaa pale shingoni? Umekata kipande ule mzee.
Cheni makubwa.
Cheni makubwa yale, makonde gengi sijui nini makamba yale. Sasa dude moja kwanza ukasikia kuna milioni kadhaa. Sasa zile cheni anakuwa nazo mpaka 7 8. Sasa kama amebahatika kutoka na moja pale mzee, mtihani.
Maisha yana change.
Maisha yanabadilika. Noma.
Mimi bwana ningetamani ukohoe kama anavyokohoa Harmonize.
Harmonize amekuwa kwetu Temeke Mikoroshini. Kuna sehemu moja panaitwa ABC. Harmonize alikuwa mtaani kwetu pale, amekulia kwetu Mikoroshini.
Mikoroshini.
Kutoka pale akapata zari akaenda kwa mshikaji. Kwenda kwa mshikaji sasa hivi Harmonize anajitegemea. Na kuna baadhi ya Harmonize watu ambao walikuwa nao ni washikaji zangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Njengo Tamu yupo pale. Kuna mshikaji mwingine anaitwa Dodo yupo pale. Na washikaji kama watatu wanne hivi wapo pale. Kwa hiyo wote hao tuko kwenye mtaa mmoja yani. Kamchukua mshikaji Ibra anafanya naye kazi na wengine wengine. Sasa hivi yupo na Angela anafanya naye kazi. Kazi za Angela zinakubalika. Na ndio maana kwamba anavyowabeba watu na watu wanamkubali. Hawezi wakamkataa. Lakini angekuwa anataka afanye kazi akiwa kama peke yake, kwamba watu wangeona mbona mshikaji anafanya vitu ambavyo havipo. Kwa sababu unajua hata mtoto anaanza kutembea lazima anashikiwa. Atashikiwa, anatembea, mwisho wa siku anaweza kutembea mwenyewe. Sasa Harmonize alishikiwa, alishikwa, kaweza kazi, ameona ajitegemee, kaweka kwenye kundi lake Konde Gang, anafanya kazi na watu. Kwa hiyo anakubalika kutokana na wabeba watu. Anakubalika kwa sababu anafanya kazi na watu. Ndio anachokubalika zaidi hicho.
Na tuliona juzi Tabata likiwasha kweli kweli, pale Tabata pale.
Tabata pale alikiwasha kweli, kwa sababu Tabata pale mimi na imani jukwani alipanda majira ya saa 7 usiku.
Usiku sana.
Hajashuka shuka saa 1 asubuhi. Yaani kwamba watu hawakuchoka na hatukuchoka. Kwa sababu kazi yake ilikuwa tamu, kazi zake zilikuwa tamu. Alitoa show moja, alifanya pale kazi moja na mshikaji kupiga push up, mshikaji akashinda ile game, akachukua 500,000 pale. Kwa hiyo niambie msanii anapanda jukwani kuanzia saa 7 mpaka saa 1 asubuhi, tupo pale tunamwangalia yeye, amekubalika huyo? Amekubalika kwenye game na anaendelea kukubalika. Mshikaji yupo poa, mshikaji yupo fresh. Anafanya kazi vizuri na ndio maana kwamba watu walipata hamasa mpaka saa 1 asubuhi bado hapo kwenye mazingira yale ya show yake. Show ilikuwa tamu, jukwaa lilikuwa tamu, mataa yameleta mvuto. Ushanielewa? Na alivyopanda hivi ilipigwa vidude fulani kama vibastola fulani hivi. Watu tulifurahi sana yani.
Mafataki.
Mafataki yale pepe pepe pepe, maua maua fulani anatoka juu pale. Mwamba ipo vizuri. Wengi wananijua kwa jina la Pini Kojo Tanzania. Mtandaoni najulikana kwa jina hilo mzee.
Walisema Harmonize atapotea kijana.
Kupotea sio kweli. Unajua labda tuzungumzie kupotea kuna aina mbili. Kuna kupotea labda njia.
Sasa kiuhalisia mimi namkubali sana Harmonize. Yaani nampa namba 1 yani. Ila yani Mungu ani kazi msuli au usiongeze juhudi kwenye muziki. Yaani mimi namwombea hivyo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuoneshe baraka, azidi kusonga mbele yani. Kaka.
Walisema Harmonize atapotea.
Hilo hakuna kitu kama hiko. Kitu kama hiko, mimi nakipinga kabisa. Hawezi kupotea yule. Yaani namkubali sana Harmonize tena sana yani da yule mwanangu. Tena namkubali vibaya mno yani kusema ukweli.
Harmonize.
Harmonize yani ni jeshi, tena jeshi la mtu mmoja yani.
Mzee wa Sanda Kalawe.
Haogopi alafu yule mwamba namkubali. Yule mwamba kwanza haogopi.
Haogopi.
Haogopi. Namkubali vibaya yani mwanangu. Yaani yule Harmonize kweli. Na jeshi, jeshi kabisa yani.
Bwana.
Yani jeshi la mtu mmoja. Yaani yule mwamba achana naye blaza.
Watu wamwache.
Wamwache yani vile vile alivyo. Hapa ndo Harmonize yani Harmonize kweli kweli. Yani jeshi, Konde Boy jeshi yani. Yaani mimi namkubali kiuhalisia namba 1 yani mimi namweka yeye.
Bakhresa huyu.
Kwa sababu unajua kila kitu lazima kukaza. Ukijikubali watu wanakukubali. Na ukifanya kazi vizuri watu wanakukubali. Asifanye kazi na asifanye kazi za kubishana na watu. Afanye kazi sisi tuzipende sisi. Asiseme sijui mradi kwa mwenzake atamzungumzia jambo fulani akarudisha majibu ya kumzungumzia. Zile itakuwa kama nyimbo za taarabu, asifanye hivyo. Yeye aimbe nyimbo sisi turuke. Aimbe nyimbo sisi tucheze. Yaani tunaingia sehemu tunaenda kupiga kazi, tunaenda kucheza kazi. Ana michezo yake ile.
Tamu sana mzee hiyo.
Mzee wa Sandakalao.
Sadaka lawe.
Teacher Konde.
Konde boy, kisije Konde gani? Ipo fresh, ipo poa mzee. Ipo sawa.
Anajiita teacher lakini sasa hivi anajiita Bakhresa.
Bakhresa. Sasa si mtu tayari ameshakubalika afu ipo juu. Si unajua Bakhresa mwenyewe mtamu vile vile kwenye game zake zile na kwenye shughuli zake. Sasa naye anajiita vile kwa sababu tayari anakuwa ipo juu vile.
Unasema kwamba Harmonize anapenda sana kufuata upepo.
Kufuata upepo, unajua upepo unapoelekea hata yale majahazi sana fuata upepo, lakini lazima kidogo lina mwelekeo fulani anapoelekea. Usifuate upepo wataka kwenda kuvua samaki nje ya nchi kavu na kati kule samaki hakuna. Fuata upepo kwenye vitu vingi, fuata upepo kwenye samaki wengi. Sasa yeye anafuata upepo sehemu yenye mafanikio ya pesa, ndo anakufuatia upepo yeye.
Kwa Bakhresa.
Kwa Bakhresa. Akuzingua soko, unajua kila kitu wapo hapo watu wanajiita sijui JR, lakini JR kwamba limetoka kwa Neymar mwenyewe. Lakini ile ni mifumo tu ambayo mtu anapenda kujiita kwa sababu anaangalia ile jina, je, lina upendo vipi na watu. Kwa hiyo kujiita yeye Bakhresa, kwa sababu Bakhresa sana anapendwa na watu. Ana vitu ambavyo anavyovitoa Bakhresa vinakubalika kwa raia, na yeye kwamba anavitoa vitu vinakubalika kwa raia. Kwa hiyo ni mifumo ambayo ni ya kawaida tu kujiita yeye Bakhresa.
Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kwenda kuchukua mtonyo kwa Bakhresa. Bwana, neno moja kwa Harmonize.
Akaze kwenye game. Akaze kwenye game, tuzidi kumpenda. Sisi tunafurahi naye.
Bwana sawa, bila shaka watazamaji wamesikia maneno yako mazito sana. Jina nani bro?
Naitwa Fadhili Manula au Pini Kojo.
Sawa sawa. Shabiki wa Harmonize.
Shabiki namba 1. Yaani wengine wananifuata mimi nyuma yangu, mimi shabiki namba 1 Wa Harmonize.
Wa Harmonize. Bwana, shukrani sana.
Haina noma, pamoja mzee. Nigonge ngoma yote ya Konde Boy, yoyote mimi napenda kwa sababu ngoma zake zote mimi nazikubali. Yoyote ile.
Piga hii ya mwaka wangu hii.
Ya mwaka wangu. Basi poa mzee, kwa niaba ya Pini Kojo. Haina noma, pamoja sana.
Haya wale bwana, jamaa akatema madini kweli kweli, ni shabiki namba 1 kabisa wa mwanamuziki Harmonize. Wapo watu ambao hawamkubali Harmonize, lakini jamaa anasema kwamba yeye ni shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize. Naona wengine wako hapa, wapo kwa Diamond Platnumz, au sio? Ngoja, hao wako upande gani?
Hawacheki, inawezekana kila mtu ana nafsi yake, siwezi kuwasemezea. Ah, unaona sasa? Unaona
Ngoja, ngoja mama watie ne. Mzee wangu wewe.
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.